Na nitasema kwa sababu unatakiwa niseme. Na hii hoja sio hoja ya kwanza wala sio hoja ya kwangu. Ni hoja iliyotoka bungeni na ikaja kwenye wizara yako. Mheshimiwa Waziri, hawa polisi wanatakiwa kumpigia saluti nani? Hivi mbunge apige saluti na polisi? Wananiheshimu, ndio maana wanafurahia ambacho nakisema na wanaumia kuona siheshimiwi. Mheshimiwa Waziri, bungeni ulitoa tamko kwamba askari polisi wakigundua huyu ni mheshimiwa mbunge wanatakiwa kumsalimu kwa ishara ya kijeshi. Tamko ilitoa wizara yako. Lakini Ifakara hata polisi kuruti hata vihana ananipita kama mimi mbwa. Kama askari polisi wanaweza kumdharau mbunge wa jimbo, je, wananchi wa kawaida itakuwaje? Na ndio maana yanatokea haya mambo mengine, kwa sababu askari wetu, mimi leo juzi wakati tunaongea pale Morogoro nilikwambia mimi nawezaje kuhamasisha tujenge kituo kipya kwa watu ambao wanaheshimu, kwa watu ambao wanaheshimu. Nawezaje kuhamasisha ujenzi wa kituo kipya kizuri cha kisasa kwa askari ambao hata wanaheshimu? Kwa nini nitenge fedha za mfuko wa jimbo kusaidia askari ambao hata wanaheshimu? Kwa nini nifanye hivyo? Mheshimiwa Waziri, naomba ukija hapa uniambie kama askari wako hawatakiwi kuniheshimu. Na nitaomba uwaambie kuanzia nani. Kama UCD hatakiwi kuniheshimu useme. Kama anatakiwa kunipiga saluti naomba useme. Pamoja na yote, ninaombi kwako na ninaomba kwa wananchi wangu wa Ifakara, askari wetu wanakaa mazingira mabaya, kile kituo pale wanatakiwa kuhama. Naomba tushirikiane. Mimi nipo tayari kutenga fedha za mfuko wa jimbo, nipo tayari kuhamasisha halmashauri yangu tutenge fedha tujenge kituo cha kisasa cha polisi ili askari wetu wafanye kazi kwenye mazingira mazuri.
Wanasema na saluti. Nimesema hivi wakati naanza, niliwaambia hivi. Niliwaambia moja, kuna mambo yenye maelezo na kuna mambo ambayo tunachukua na kuyafanyia kazi na kutoa maelekezo. Lakini nikawaambia kuna yale ambayo tutayafanyia kazi na kuna yale ambayo tutayatolea maelekezo. Sasa kwenye hili ambalo mmelisema, kwanza ni jambo la kisheria. Tukishafanya uchaguzi ukamalizika, sio kama mnanisikia? Uchaguzi ukishamalizika wa kikatiba, hakuna mtu anakuwa kwenye nafasi kwa bahati mbaya. Kwa mmenielewa? Kwa maana hiyo, kama hivi ilivyo sasa hivi, yaani ukweli usiopingika kwamba tulipoenda kwenye uchaguzi nafasi ya rais tuliwapiga. Yaani ukweli usiopingika. Na kwenye ngazi ya jimbo huyu jamaa alitupiga hapa, yaani ndo mbunge. Na upande wa madiwani kuna kata ambazo tumeshinda, kuna kata ambazo tulipigwa. Sasa ikishakamilika hivyo, hili ni jambo la kikatiba. Na sisi tukishakuwa kule bungeni, ukishakuwa mbunge ama ukishakuwa diwani kwenye ngazi ya halmashauri, hauwi nusu diwani au diwani na nusu, hauwi nusu diwani au diwani na nusu kutokana na chama ulichopitia, unakuwa diwani kamili. Na ukishakuwa mbunge hauwi nusu mbunge au mbunge na nusu kutokana na chama ulichopita, unakuwa mbunge.